Kumbe tu sio Tanzania ambako vibaka wako kazini, everywhere vibaka wapo kazini bana. Kuna hii habari ya inamuhusu Shakib Cham Lutaaya. Huyu ni mume wa Zari, yes, Mama T. Mume wake bana ameibiwa kwenye mtaa ambao wanaishi. Anasema alikuwa anatoka supermarket, vijana wakamkaba bana. Na hii imekaa vibaya sana kwa sababu unajua kama umewahi kuibiwa unajua machungu ya kuibiwa. So huyu mume wa Zari bana yametoa taarifa kuwa aliibiwa kwenye mtaa wake kama wiki mbili baada ya majambazi wenye silaha kuvamia nyumba yao huko Kampala, Uganda. Sasa tukio hilo limesababisha yeye kupoteza vitu vyake vya thamani, I mean vitu vya thamani, lakini pia simu zake mbili pamoja na pesa ambazo zilikuwa kwenye hiyo bag. Kuna hii taarifa ambayo yeye ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, "Dear friends, I was robbed hours back. My bag that contained two of my phones, a sum of cash and expensive chains was snatched at my neighborhood supermarket." So alikuwa anatoa taarifa kwamba hivyo vitu vilikuwa kwenye begi yake na nini. Ameandika taarifa ndefu sana, lakini kitu pekee ambacho alitaka kiwafikie marafiki zake au mashabiki zake ni kwamba ameibiwa, na ameibiwa karibu yani kwenye neighborhood yake, yani mtaani kwake kabisa. Shakib amesema walioshuhudia tukio hilo watamhukumu Benja ambaye ni mtu wake wa I mean, mtu wa karibu wa mwimbaji wa Uganda Pallaso, ambaye hata hivyo amepinga kufanya tukio hilo. Na hii ilikuwa ni Uganda. Take note, hii ilikuwa ni Uganda, sio South Africa kule ambako wanaishi. So baada ya kuvamiwa nyumbani na Zari aliweka wazi kwamba mlinzi wake alikatwa katwa na nini na wakaiba baadhi ya vitu, yeye pia alikuja kukabwa na akaporwa begi, na begi lake lilikuwa na vitu vya thamani, lilikuwa na simu zake mbili, lakini pia lilikuwa na pesa kiasi fulani. So imekuwa kama mwaka mbaya sana, wamefunga mwaka vibaya, lakini pia wamefungua mwaka vibaya familia ya Shakib na mkewe Zari Hassan, kwamba waizi wamekuwa kama wanawafuatilia sana. Sijui ni kwa kiasi gani imekuwa hatari sana kwenye hiyo neighborhood ambayo wanaishi wenyewe, lakini ni habari mbaya kwamba juzi kati tumesikia majambazi wameingia ndani na mpaka wamekatakata watu. Leo hii tena mme wake Zari na yeye amevamiwa tena, wamempokonya begi. That's bad. That's too bad, kwa sababu haitakiwi kuwa hivi kwa namna moja ama nyingine, haitakiwi kuwa hivi kabisa. So yeah, Shakib naye ametoa taarifa kwamba ameporwa begi. All in all, pole sana Shakib na mkewe na familia yenu yote. Naamini ulinzi utaimarishwa na kila kitu kitakaa sawa, au vipi bana?